Sio unatudanganya eti hapo kwa za nyumbani.
Yaani sijawahi kushuti sini mbili masaa 10.
Unahitajika tupate kitu kizuri, acha upuuzi.
Yaani nimechoka, miguu inaniuma vibaya mno.
Haya mambo ni ya kiprofessional. Sija kukutana mambo ya kiprofessional kama haya.
Maandalizi mapema. Yaani ni script ikiandaliwa watu wameze dialogue. Sidhani kama mngekaa nayo zaidi ya kama wiki.
Licha tu ya hiyo bwana director na wewe.
Yaani mngeipata muda wa kutosha wa kusoma hii script mnge nani?
Mambo ni mengi, muda mchache.
Sasa hapa tumebakisha sijui sina 40. Sasa nyie mnataka nini?
Kwani shida ni sisi
Kwani hapa tuko wapi?
Mshuke.
kukalili script? Director, tunakalili script tunafanya mara ngapi hapo? Hamna, usikudanganye bwana. Sisi hata shida sio script.
Kwani mimi narudia kwa ajili ya nani?
Alafu wakishapewa tuzo,
Si unakuwa hujapata kitu usichokitaka.
Mashoti mengi unarudia kwa sababu unataka kitu ambacho unakipata.
Mimi nina shuti tatu tu. Mimi nina shuti hizi tatu. Sasa hapa nimepiga ngapi? Shuti tatu tu. Narudia kwa nini hapa?
Sasa hizo shoti kuziandaa sasa ndio hapo mambo, ndio maana mnasema hii nafasi.
Mimi huwa naandaga shuti zangu nikiwa na shuti. Mimi siandai shuti zangu na shuti hata siku moja. Nakuja kushuti tayari nimeshaandaa, ndio maana natega kamera na shuti. Hapa niambieni nani anayerudisha?
Kwa hiyo sisi.
Kwa mfano hapa tunafanya nini hapa?
alafu wakishakula tuzo sasa hawamtaji director.
Kamera imeingia. Ni mambo ya ajabu.
Hilo ndo tatizo. Mama yangu huko vichozi vinatoka. Mimi wananikera.
Kwa hapa nyinyi mmekaa wenyewe, mmekosea mara ngapi pale?
Shenzi.
Kweli.
Mnarudia rudia. Eh?
Hata kama tungerudia mara mbili, yani tutakuwa tungekalili script, kama tulikuwa tumekalili script na tumeshuti masaa yote.
Watushindisha njaa.
Wapi nani pale?
Kwanza tunashinda
Daemi,
Mmekariri script hapo mkaenda
njaa,
Daemi kuanzia asubuhi
bila kukosea.
maji mpaka uombe, wakati unatakiwa mtu
Nani?
hadi uombe.
umletee maji.
Oya, nipe jiwe. Atakaye kosea kwenzi, afu yani kwenzi la jiwe ndio itakuwa la kumkumbusha kwamba wewe si unabisha kwamba ukosei,
Mamangu anakuja sasa hivi.
Ah, mna kuchoka.
ila hapo.
Yaani mamangu anakuja sasa hivi, unanipiga mimi?
Mashoti kibao.
Mlitaka sanaa, hiyo ndo sanaa.
Hii sanaa ya kipumbavu ya kuteswa namna hii.
Sana.
Ndo
Hii sanaa matusi ushatupiga.
Mimi miguu hadi nauma.
Hivi hao jamaa kwanza wameingia hata nani, yani waisha kushuti na siri ya mtungi hapo.
hauwezi kuingia kwenye hisia kama uteseki. Taka tuoneshe uhalisia.
Yaani hao jamaa waishazoea lishoti moja D, movie imeisha.
Uhalisia wewe mbona utuoni?
Hivi nyewe mshaingia project kubwa nyewe?
Bwana acha kutusimanga bwana.
Ah, nawauliza
Haya ni
Ushaingia.
kwanza. Nyewe project kubwa mshai kufanya?
maisha tu. Na wewe uliye shuti project tu kubwa hongera.
Eh?
Sisi tu shuti ndogo ndogo basi ndio hivyo hivyo.
Yaani mshai kuingia kufanya project kubwa ambazo ndo nasema kwa sababu hivyo unaonyesha ni, yani kwanza ni ukosefu wa kwanza experience ya
Kwa hiyo usisimange watu kisa project kubwa.
Wa
nani ya kazi.
Sawa, hatuna experience wewe unayo.
adabu tu.
Hamna shida.
Ni kweli kabisa, lakini mimi ngoja kusema kweli, the way unavyoshuti wewe, unashuti kiprofessional sana. Lakini sisi tumezoea zile za mtaani kwamba mkiingia mnamaliza sini kadhaa kwa muda kadhaa.
Sahihi
Lakini hiyo unavyoifanya ni kwamba kitu unachokitaka kije kuwa kizuri kama kilivyo.
kama kilivyo. Nishai kuwauliza waandishi wa kibongo wengi. Je, ulishawahi kupata kile kitu, yani exported yako ilishawahi kuwa ni kile kitu ambacho ulichokuwa unakiandika wakati unaandika ulichokuwa unakifikiria ndicho kile ambacho kinakuja kuexportiwa
Unajua ni nini kiongozi?
Hakuna.
kwenye post production?
Kabisa
Walio wengi walibisha wakasema hakuna.
Swali
kabisa.
Mlano.
Hapa hiki tunachokifanya hapa ndo aga vitu vinaharibika hapa.
lingine ni nini? Swali lingine unajua ni nini?
Haya, tupige kula.
Nishikie.
Naombeni nitawasikiliza nyinyi.
Shike.
Kiongozi unajua nini? Ngoja kwanza.
Subiri kwanza,
Subiri kuhusu nikwambie
Lakini
subiri kwanza.
kitu kimoja.
Jamani, subiri kwanza.
Omari ana roho nzuri. Ah, no, Omari hapana, naomba soda.
Asha, Asha, kubalini tupitishe hapa.
Naomba nitafutie afya ya orange.
Je, Amina,
Haiwezekani ninunue.
Kiongozi.
tushuti kawaida yani kama vile mnavyotaka ili muende
Umemwona? Umemwona?
Kiongozi, wenye kazi ndio wanavyoamua.
mkaendelee na majukumu.
Isubirie natoka banana.
Ngoja mimi nikupe sababu ya mimi kulalamika hiki chote.
Yaani producer unajinunulia vitu vya more energy.
Mimi kiongozi sikufichi mimi ndugu zangu. Hii kazi mimi nafanya silipwi. Naongea direct, huyu mimi ni ndugu yangu, anilipi hata shilingi 10. Umenielewa? Kwa mazungumzo yangu mimi na yeye tungeongea tufanye kazi kubwa. Bwana yeye mtakuwa kambini kwa muda wa wiki 2. Una sini 10. Najiandaa. Nipo kambini kwa ajili ya wiki 2 na sini ngapi? 10. Na najua kabisa hizo wiki 2 mimi kule nyumbani kwangu najua kuna vitu vinaendelea.
Mimi niko pande za Kitunda hapa.
Yeye familia yangu wanakula sababu hii ni kazi yangu. Umenielewa? Emi njoo ni support siku 3 alafu unanishutisha siku 5. Emi njoo unisupport siku 1 alafu unanishutisha siku 6.
Wewe una akili kweli?
Na sipati chochote.
Nikwambie tunakaa wiki mbili utakuja eh?
Wewe koma wewe. Tena ukome kabisa, nitaacha kushuti kazi yako.
Usine. Nani kasema?
Kumbe changamoto ni hiyo jamani.
Hujasema.
Umenielewa vizuri eh?
Bado hujasema.
Kwa hiyo muda and money, time and money.
Time is money.
Utasema sana, bado hujasema.
Umenielewa vizuri eh? Time and money. Nakuja hapa mimi sio kwa sababu nimekuja kwa sababu sijui, hata kama ningekuwa na shuti siku 100 haina 100.
Haina shida. Hii kazi itakupa nani nzuri, nafasi nzuri.
Umenisikia director? Mimi nenda kushuti kazi na shuti sini moja siku moja.
Sasa itatupa nafasi nzuri baada ya miaka mitano.
Director, sikiliza DOP.
Kivipi?
Na shuti kazi sini hiyo moja siku 2 au siku 3, lakini najua na mpunga wangu. Emi kila siku naingiza 20,000 kwenye kazi yake. Siingizi hata shilingi 100 nyumbani kwangu kule, wanajua dada yuko kazini.
Hapo kuanzia asubuhi sini mbili.
Napata nini? Sipati chochote.
Kitu chochote, umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi ndugu yangu nafanya kama ndugu yangu.
Hii jamani, Ashakani mzuri nyie.
Kwa hiyo natakiwa nitumie mimi kwa muda ambao nipo, kwa muda ambao nitaondoka mimi nikatafuta hela kwa ajili ya familia yangu.
Wallahi hii. Ah ah.
Mimi hapa sina hela.
Mchezi sana yeye.
Haki ya Mungu Ashakani mzuri
Hebu
Kwa hiyo lazima mimi nitumie
nyie.
achana mimi.
ule muda, usinibonyeze.
Hii.
Unataka tuongee ukweli? Sipi mimi hata shilingi 100. Kwa mimi nimekuja nimejitolea. Kwa kujitolea kwangu mimi basi muda wangu mmoja, kwa sababu natakiwa niende nikatafute hela. Tuna vikoba tunacheza kila siku 2000 2000, 2000 na wapi nipo huko.
Sawa, nimekuelewa.
Napikaga keki, nitakuonyesha picha. Napikaga skonchi. Sijapika skonchi leo na siku ya 4. Nakuja kushoot.
Afu keki yenyewe ndo hizi.
Simu ipo.
Mimi mwenyewe nina material ndani, sija edit mimi.
Hamna shida.
Sema tu
Hili nyonyo la mume wangu nikiwapiga na kojolea hapa, wewe lidharau.
Na material ndani sija edit.
Umenielewa vizuri?
Sema ujue Asha we mzuri kusema ukweli. Yaani niongee tu ukweli.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu
Sitaki.
Tuoane.
Omari sitaki.
naongelele.
Wallahi mimi ukiniambia.